Mtakumbuka kwamba kipindi cha kampeni zile nilikuwa nawaambia baada ya zile kampeni hali itakuwa mbaya sana. Nikawa nawaambia jinsi anatumia hela za umma ili kufanya ule uchaguzi, kulipa watu wajae. Nikawaambia jinsi anatumia hela zote kwa ajili ya kuzuia maandamano and everything. Sasa hivi ndo tunaanza sasa kuziona effect. Imagine baada ya miaka 60, baada ya miaka 60 ya uhuru, Tanzania kuna mgao wa maji. Mgao wa maji. Maji. In 2025 Tanzania hakuna maji. Na bado wanang'ang'ania nchi mpaka wanaua watu. Na bado wako tayari kuua watu kushikilia nchi. Lakini maji baada ya miaka 60, maji tu na bado wanaua watu ili washikilie nchi. Watanzania hatuwezi kurudi nyuma. Hatuwezi kukubali na hatuwezi kurudi nyuma. Lazima haki ipatikane. Bila haki kupatikana, matatizo haya hayataweza kuisha. Lazima haki ipatikane. Lazima tuweze kuchagua viongozi wenye uwezo. Lazima Watanzania tuweze kuchagua viongozi wetu, vyama, watu wenye uwezo.
Sakata la mgao wa maji ambalo linaendelea Tanzania sasa hivi ama ukosefu wa maji kiujumla limemuibua Mange Kimambi ambaye amekuja kuwakumbusha Watanzania kusema kwamba kuna kipindi aliwaambia Watanzania kuhusiana na namna ambavyo serikali ya Samia Suluhu Hassan inatumia pesa nyingi sana kwenye kampeni na inatumia pia pesa nyingi sana kuzuia maandamano, kitu ambacho alikuwa anasema kwamba ni pesa ambazo zilikuwa zinahitajika kufanya maendeleo, na moja kati ya maendeleo hayo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata maji safi na salama kwa taifa lao. Sasa hapa amesema kwamba anawakumbusha tu Watanzania kwamba hii serikali bado ni serikali ambayo haifai kuwepo madarakani, na njia pekee ya kuweza kusuluhisha matatizo mengi ambayo Tanzania inayo sasa hivi ni kuweza kuhakikisha kutafuta mbinu ya kuweza kumuondoa Rais Samia na kuondoa serikali hii hapa, kufanyika uchaguzi mpya ama uchaguzi ambao utawezesha Tanzania kuweza kujichagulia viongozi ambao wanawataka. Yeye anaamini kabisa kwamba serikali bado ni batili, lakini pia ametaja swala zima la kusema kwamba miaka 60 baada ya uhuru, Tanzania kujinyakulia uhuru, bado wanakutana na matatizo ambayo kwake anaamini kwamba sio matatizo ambayo yanafaa kuwa yanaongelewa, hususan mwaka huu 2025, tatizo la mgao wa maji maarufu kama water rationing. Sasa hivi kama kuna tatizo ambalo linazungumziwa na lina trend na limeteka vichwa vya habari sasa hivi Tanzania ni swala zima la ukosefu wa maji, na anaamini kwamba shida ama chanzo kikubwa cha shida hii ni serikali yenyewe, wala sio tatizo ambalo lilifaa kuwepo kabisa. Sijui kama unaamini kwamba serikali inafaa ilaumiwe kwa asilimia 100 kwa hiki ambacho kinafanyika ama kinashuhudiwa Tanzania ambacho kinahusiana na ukosefu wa maji ama maji kuwepo kwa uchache sana, lakini pia machache ambayo yapo pia gharama zinakuwa zipo juu, yani kuna water rationing ya kutosha sana. Sasa unaamini kama Mange Kimambi yuko sahihi kusema kwamba serikali ndio ilizembea katika kuharibu pesa ambazo ilifaa kufanya maendeleo kama haya hapa, ama unaamini kwamba ni tatizo ambalo lilifaa lingekuwepo tu hata kama tungekuwepo na rais mwingine tofauti? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment. Unakubaliana na Mange au la?